Hapo ni mzee wangu, lakini siku hiyo mimi nilikwenda mjini, nimerudi nikamwacha mzee pale anapiga stori na wenzake. Nimeenda kulala, nimerudi ndo naambiwa kwamba mzee kachapwa, akapigwa na Mwakinyo. Nikamuuliza kwani kafanyaje? Asema oh, anamrogea banda lake. Ana uhakika? Sema uhakika hana. Kaambia bwana basi sawa, hamna neno. Mimi nikamfuata mzee ndani, nikaenda kumuuliza, bwana mzee, vipi? Wewe unaamwaje kama wewe katika hii kesi? Akanambia bwana, mimi nimeletewa karatasi ya polisi, nahitajika polisi kesho. Nikamwambia sawa, hamna neno. Kesho yake asubuhi tukaondoka tukaenda zetu polisi. Lakini tulipofika polisi tukakaa polisi pale, yule mzee akamkoromea sana, mkuu wa kituo akamkoromea sana mzee. Ona, mimi nitakuweka lock up, mimi nitakuweka lock up, unafanya vurugu kwenye hoteli za watu. Nikamwambia mzee, bwana usifanye chochote, wewe tulia, muache. Ona bwana. Basi tukakaa, sasa kaeni hapo nje, tukakaa nje. Tumekaa zetu pale nje, baadaye tukamfuata mkuu wa kituo. Bwana vipi, mbona jamaa haji? Asema nyie tulieni hapo nje, sisi tukatulia nje. Mwisho wa siku yule bwana anakuja anapigiwa simu na mkuu wa kituo, amwambia mimi niko zangu mazoezini, mimi siwezi kuja huko. Kaambia sawa, hamna neno. Tukarudi zetu nyumbani. Ina maana yeye, ina maana ile swala, ina maana hakulifuatilia tena. Kama kwa labda mzee anamroga hoteli yake, yeye angefuatilia akahakikisha bwana kwamba kweli labda mzee kweli anaroga hoteli yake. Lakini sasa mwisho wa siku ndio hivyo, mwenye hela bwana sio mwenzio bwana. Yeye kwa sababu kaona ana watu, unaona bwana, na akamwambia mzee, mimi nitakupiga, na uwezo wa kukatakata, hakuna askari yoyote anaweza kumkamata Tanga hii. Sasa huyu ni mtu ana watu anajivunia kwa sababu kuna watu wako nyuma yake. Sasa sisi nguvu yetu ndogo, tutafanyaje? Basi tukaamua kuachana nalo tu.
Wito wa serikali.
Wito wa serikali ndio hatukuitwa tena. Wala yeye hakuitwa tena kwamba bwana njooni yule bwana labda amekuja leo, hakuna.
Kwa mzee wako hili ni tukio la kwanza ama ana historia ya matukio mengine huko mtaani huyu bwana Mwakinyo?
Hamna, hili ndio tukio la kwanza. Na yeye mwenyewe pia mzee alipoitwa na yule bwana akashikwa mkono. Yeye akaona labda ni mtu tu, yani ana furaha naye. Mzee kae yeye ana furaha kwa sababu hakujua labda kuna kitu gani. Sio kwamba labda alijua labda kuna ugomvi.